Kwa lugha ya Kiswahili inaingia hivyo, lakini kwa lugha ambayo imetumika ndani ya Biblia, sawa. Kuna mataifa 12 ya wana wa Israeli na kuna mataifa ambayo si ya Waisraeli. Unatakikana hizo mbili ufanye nini? Uzielewe. Kwanza 35. Kama nakusumbua mwalimu aondoke, itakuwa ni heri kwake, itakuwa ni heri.
Tuomba utupe nafasi. Tuomba utupe nafasi. Sawa? Utakuja wewe kasikilizie pale kando. Tunakuomba kwa hisani yako. Kwa hisani yako.
Mpe nafasi hiyo, harufu inayopita hapo inamchanganya.
Sijui anakunywa pombe mbovu. Bwana inuki ile yenyewe, inuke ile nyingine.
Haya, hatari sana. 10 10 Yokozuna. Mwanzo 35 anzia 9.
Mathayo Mwanzo
Mwanzo 35 anzia 9.
35:9 Mwanzo
Nimfahamishe kidogo kuhusiana na mataifa. Alafu ndugu yangu, unasoma Biblia kwenye simu? Iko ya Kiingereza? Iko? Ah, sawa. Nitakuonyesha kitu sasa hivi. 9.
35:9.
Mahali ambapo ni mataifa katika Biblia imezungumzia wana wa Israeli na wasiokuwa Waisraeli kwa lugha ya mataifa. Katika Biblia ya Kiingereza haikuja nation bali imekuja Gentiles, na wakati nation imeenda kwa wana wa Israeli. Kwa nini hiyo huwezi elewa? Soma hiyo 35:9.
35:9 inasema hivi: Mungu akamtokea Yakobo tena
Inasemaje? Mungu alimtokea Yakobo tena, endelea.
aliporudi kutoka Padan-Aram,
Padan Aram. Aliporudi kutoka Padan Aram, endelea, akambariki Yakobo.
akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo,
Akamwambia nini? Mungu alimwambia jina lako wewe ni Yakobo,
hutaitwa tena Yakobo,
lakini hutaitwa tena Yakobo.
lakini Israel itakuwa jina lako.
Lakini Israeli litakuwa jina lako.
Akamwita jina lake Israeli.
Akaitwa Israeli.
Ile kusema Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Ndio. Mimi ni Mungu Mwenyezi.
uzidi ukaongezeke,
Uzidi wewe Yakobo ukaongezeke.
taifa na kundi la mataifa
Taifa sasa na kundi la mataifa watatoka kwa nani?
watakaotoka kwako, kwa Israeli, kwa Yakobo.
Mpe. Tunapata Yakobo anabadilishwa jina. Sawa ndugu yangu?
Naam.
Nikumbushe jina lako, unaitwa Samueli.
Samuel. Samuel, eh.
Samuel.
Eh.
Kumbuka Ruto utajua nani Samuel, sio ukasahau.
Ala.
Haya.
Sijui kwa nini umetumia lugha hiyo. Asante. Samueli.
Ah.
Biblia inatuambia Yakobo alibadilishwa jina na Mungu akaitwa nani?
Naam. Israeli.
Israeli. Sawa?
Ah.
Kisha akaambiwa yeye Israeli, taifa na kundi la mataifa litatoka kwa nani?
Kwako.
Kwake nani?
Israeli.
Israeli.
Naam.
Israeli alizaa watoto wangapi?
12.
12. Kwa hivyo mataifa yakawa ni mataifa mangapi?
12.
Mataifa 12 ya wana wa nani?
Ya wana wa Israeli.
Sawa?
Ah.
Kwa hivyo unapoona mataifa tu, kaa kwenye akili yako kuna mataifa 12 ya wana wa, kisha kuna mataifa ambayo ni si wana wa, pia ni mataifa.
Israeli. Israeli.
Sasa tuyachambue, Yesu alimaanisha yapi? Haya, mpe maiki huyo, rudia 10:23.
Sasa tunaenda kuangalia Yesu anakusudia yapi. 10:23 inasema, lakini watakapowafukuza katika mji huu, anayo
Ndio. Mpe kidogo. Nani anasema maneno hayo ndugu Samuel?
Sijui nani kwanza.
Hujui ni nani?
Ah.
Haya, anzia 2. Unaona nimeruka naenda kwenye point. Lakini ukianzia 2 hiyo ni story ndefu sana.
na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Anzia 5, anzia 5 moja kwa moja.
5 inasema hao thenashara Yesu aliwatuma, anayo,
Mpe maiki. Tunaambiwa ni nani aliwatuma?
Yesu.
Ni Yesu, sawa?
Ah.
Aliwatuma wanafunzi ngapi?
12.
Sawa.
Ah.
Haya, mpe amalize.
akiwaagiza akisema,
Aliwatuma hao wanafunzi 12 akawaagiza akisema, akisemaje?
katika njia ya mataifa, katika njia ya mataifa msiende.
Mpe maiki kwanza.
Anayo.
Sikiza kwanza hapo, Yesu anasema katika njia ya mataifa msiende, na kule tumepata kuna mataifa 12 ya nani?
Ya Israeli.
Israeli. Sawa.
Ah.
Lakini hapa Yesu anasema katika njia ya mataifa Msiende. Nini kinaingia kwenye akili yako? Ni mataifa yapi hayo?
Haija specify ni gani?
Bado eh? Haya, mtaendelee, utaelewa tu.
Katika njia ya mataifa msiende.
Msiende
Inaendelea kusema
wala
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Mpe maiki Bwana Samuel.
Anayo.
Naam.
Mji wa Samaria unaelewa ni nini?
Naelewa tu hizo mji wa Samaria ni nini? Kuna kitu kingine kwani?
Yani wako kwenye mipaka, wale ambao wako karibu na nchi yao, sawa eh? Sasa kama kwetu hapa nchi ambayo ni Samaria kwetu ni Tanzania, iko karibu na sisi, sawa eh?
Ah.
Kwa sababu iko karibu na sisi, ndio nchi yetu ya Samaria.
Ah.
Lao tunapatikana tatizo, wa kwanza kutusaidia anatakana kina nani? Hawa jirani zetu, sawa?
Tanzania. Ah.
Hao ndo Masamaria. Mpaendelee.
Inaendelea kusema afadhali
Kisha Yesu anasema afadhali,
shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
ndio afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mpe maiki.
Amen.
Anasema maneno haya ni nani?
Yesu.
Ni Yesu eh?
Ah.
Sasa mstari wa 23 ambao ulikuwa hujui ni nani, bado ni hicho hicho kisa. Sikiza hapo sasa.
Yaani bado Bwana Yesu anaendelea kusema hapa. Yaani inasema
Ndio.
lakini watakapowafukuza katika mji huu kimbilieni mwengine.
Ndio. Yesu anasema lakini sasa watakapowafukuza nyinyi wanafunzi wangu katika mji huu, kimbilieni mwengine. Miji si tumepata iko 12. Kwa hivyo mkifukuzwa mmoja, kimbilieni mwengine. Endelea.
Anasema ni wapi mji? Miji ni 12.
Wapi miji ni 12? Tumesoma katika 35:9. Umesahau mwanzo? Nimesema mataifa mangapi? Sawa, hapa imetumika lugha miji 10 na ngapi? Haya, mpe. Mpe tu.
Sikiliza. Taifa na mji ni kitu moja.
Oh, taifa na mji ni kitu moja kulingana na hilo andiko hapo.
Eh.
Sawa?
Hapana. Hapa ameongelelea mji, hajasema
Sawa, twende na hivyo hivyo unavyochukulia. Amaliza andiko.
Hiyo ni mji.
Vile utoke, hata utoke, hata ukijitetea kwa ni mji au hiyo ni sawa sawa tu. Utuambie bana, lakini hii sio eneo bunge langu.
Katika mji huu,
Sawa, lakini si uko ndani ya Mombasa. Asoma.
katika mji huu watakapofukuza katika mji huu kimbilieni mwengine.
Kimbilieni mwingine.
Kwa maana ni kweli, yani usifanye kwamba ni urongo.
Ni kweli.
Ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata
Nini? Hata ndio.
ajapo mwana wa Adamu.
Haya, mpe maiki. Hawa wanafunzi wanaambiwa na Yesu, hamtaimaliza miji ya Israeli mpaka mwana wa Adamu atakapokuja. Huyo mwana wa Adamu ni nani?
Yesu.
Ni Yesu.
Ah.
Kwa hivyo mpaka arudi, wanafunzi watahubiri injili wapi?
Kwa miji ya Israeli.
Kwa miji ya Israeli.
Ah.
Injili imeletwa na nani Kenya?
Kwa hivyo kumaanisha injili ambayo iko injili hiyo yenye umeongelelea kwa Galatia 3 ni tofauti na hii.
Ala.
Manake Petero
Sasa hilo ni swali unaniuliza mimi, unamuuliza Yesu?
ndio nakuuliza hivi.
Hilo swali unaniuliza mimi, unamuuliza Yesu?
Nakuuliza wewe.
Unaniuliza mimi?
Eh.
Anasema hapo nani?
Haya sawa.
Angoja, anasema hapo nani?
Okay, ni Yesu.
Yesu alisemaje?
Kuwa injili itapelekwa kwa mji ya Israeli na hawataimaliza mpaka mwana wa Adamu ambaye ni Yesu arudi.
Yesu. Je, Yesu asharudi?
Naam. Ah, bado.
Yesu hajarudi.
Naam.
Kwa hivyo injili tukihitaji iko wapi?
Okay, sawa. Iko sawa. Kwa mujibu wa huyu
Takbir!
ndugu yangu.
Umeelewa vizuri sasa? Umeelewa vizuri?
Naam.
Sasa tupe ile injili yako.
Ngoja, tulie.
Tupe ile injili yako sasa ambayo unaifuata mbali na ile ambayo iko Israeli.
Nikuulize.
Niulize.
Petro ni mwanafunzi wa Yesu au si mwanafunzi wa Yesu?
Ndiyo, ni mwanafunzi wa Yesu.
Basi huyu hapo kwa hiyo tutaenda mbali hapo hapo tu kwa hiyo Galatia 2:8 ama 8 inasema yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa Ndiye anayemwezesha huyu mwenye anaongelelea Paulo.
Ampe asome. Nani anasema hivyo? Paulo, eh? Asante.
Huyo mwenye amemwezesha Petro ambaye bado ni mwanafunzi wa Yesu ndiye amemwezesha yeye.
Ushamaliza kazi.
Nani anamwezesha Petro kwanza? Ni Yesu ndiye anamwezesha huyo Paulo.
Haya, mpe. Mpe, mimi nataka kulisoma andiko lako, hata sitaki kwenda mbali. Mrudie hiyo 2:7.
Galatia 2:7.
Wewe unaona kama nitakwenda kwingine hapo hapo.
Paulo anasema, Paulo
Nashukuru sana kwako kwa kudai kwamba aliozungumza maneno hayo ni nani? Ni Paulo. Sikiza mwenyewe anasemaje. Endelea.
anasema atakazungumza kitu ambacho yuko sure, hiki hayuko sure nacho.
Haya.
Siko sure kwa ni Paulo kwanza.
Hauko sure?
Siko sure kwanza ni Paulo.
Galatia ni kitabu cha nani? Mpe huyo ujue sure.
Hivyo hivyo, yani usibabaike, hivyo hivyo bado.
Galatia 1:1. Mwalimu, Galatia 1:1 alafu urudi hapo.
Galatia 1:1 anasema
Ili awe sure. Nataka uwe sure.
Paulo mtume, si mtume wa wanadamu.
Juu hapo 00. Hiyo Galatia yenyewe juu inajihitaji.
Waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia
Kwa hivyo mpe mic. Kwa hivyo hichi kitabu tunaeleza hapa, nani anaeleza?
Cha Paulo hapo ni sawa.
Sawa, tuko pamoja?
Hapo tuko pamoja.
Haya, mpe saa, rudie 2:7.
2:7 inasema,
Nataka uwe sure unapouliza kitu uwe uko sure kabisa kwamba ndio chenyewe.
bali kinyume cha hayo
Paulo anasema bali kinyume cha hayo.
walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa.
Unaona, Paulo anasema nimekabidhiwa injili lakini ni ya wasiotahiriwa.
Nakawa upande wa huko nini Western kama vile Petro
Hatari, endelea. Tena anasema kama vile Petro ya waliotahiriwa.
ya waliotahiriwa.
Kumbe tunapata kuna injili mbili. Kuna ile ya wanaotahiriwa na kuna ile ya wasiotahiriwa. Petro, subiri.
Maana
Kwa sababu Petro, kwa sababu yeye ni mwanafunzi wa Yesu, na Yesu katika 2:21 Luka alipofika siku 8 alitahiriwa. Kwa hivyo injili yao ni ya wale wenye kutahiriwa, lakini Paulo yeye anasema yake ni ya wasiotahiriwa. Endelea sasa kwenye injili yake anayotetea.
inaendelea kusema, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa
Ndio. Ndiye.
ndiye aliyeniwezesha kwenda kwa mataifa.
Kwa hivyo Paulo anasema yule aliyemwezesha Petro ya injili ya waliotahiriwa ni yale aliyewezesha mimi kwenda wapi? Kwa mataifa. Si ndio hoja yako? Nani anasema maneno hayo?
Paulo.
Ukamwamini. Haya, mpe huyo mwenyewe atajibu. 3:7 Rumi.
Warumi 3:7.
Mwenyewe. Sikiza mwenyewe Paulo anasema.
Warumi 3:7 inasema
Soma. Changamka mwalimu.
3:7 inasema Warumi. Niko hapo, hii hapa inasema hivi.
Inasemaje?
3:7.
Changamka.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu
Hicho ni kitabu chingine cha nani? Cha Paulo. Sawa?
inasema,
Samueli. Sikiza vizuri, cha kitabu chingine cha nani? Cha Paulo. Sawa? Sikiza vizuri.
lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu,
Rudia. Kwa
ya uongo wangu, ya uongo wangu.
sababu ya nini? Mpe Samueli, naona anaiangalia. Mpe asome mwenyewe. Soma. Soma. Soma mwenyewe. Maana anaiona leo hiyo. Soma. Soma 3:7.
Aya, ndio hiyo. Lakini ikiwa kweli ya Mungu
Lakini ikiwa kweli ya Mungu
imezidi kudhihirisha utukufu wake
imezidi kudhihirisha utukufu wake
kwa sababu ya uongo
kwa sababu ya uongo wa.
wangu
Kwa hivyo Paulo anajiita yeye mwenyewe ni nani?
muongo anasema kwa ajili ya uongo wake, hajajiita muongo. Anasema kwa ajili ya wake Paulo.
Ya uongo wake nani? Kwa hivyo Paulo ni
Kwa mujibu wa hapo ni muongo, muongo.
Allahu Akbar.
Tuendelee.
Paulo anasema kwa sababu ya uongo wangu. Huu uongo ni wa nani?
Wa Paulo Muongo.
Kwa hivyo Paulo ni Kwa hivyo aliposema kwamba ana injili ya wasiotahiriwa, hakuna mahali Mungu aliteremsha injili ya wasiotahiriwa, na ndio maana akawaambia mkitahiriwa Kristo hatawafaidi neno. Watu wake wote Paulo yeye ni wale wasiotahiriwa. Kwa hivyo ndugu yangu, kama ukati mzee, hey, hey.
Naomba ngoja, naomba nimalizie hiyo aya.
Unakuwa na ule mkono wa sweta. Endelea.
Aya. Kwa aya tanianze, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi, lakini ikiwa kweli
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi utukufu wake, kwa sababu
kwa sababu ya uongo wangu wa Paulo,
uongo wa nani? Ya sawa, safi, endelea.
mbona mimi ningali na kuwa ni mwenye dhambi?
Ninahukumiwa ni mwenye si ni muongo?
Anahukumiwa ni mwenye dhambi ikiwa hajasemekana, kwa sababu ikiwa yeye ananena ya amesema ikiwa kweli, si ati imethibitishwa, ni ikiwa kweli anayonena.
Kwa sababu ni muongo. Alijuaje ni muongo kama hajathibitishwa?
Yeye mwenyewe anajithibitisha.
Haya, acha
Alafu anayesema ni yeye au na mwingine, si ni yeye?
haya, ni sawa sawa hadi hapo.
Umeona sasa? Kwa hiyo injili inabaki ni hii ya Yesu peke yake, na Yesu anasema iko Israeli.
Hii ndiyo hapa, hii uongo mwingi ndani yake.
Umenielewa vizuri Samueli? Umeelewa Samueli? Matendo, msomee andiko la mwisho alafu mpatie huyo, naona anang'ang'ania mic.
Anang'ang'ania maiki, anafikiri ni peremende.
Matendo 18
Aya
18:5.
18:5 Matendo ya Mitume inasema kwa wale wenye kuandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu.
Soma.
18 kitabu aya ya 5.
Naomba ndugu yangu huku. Wewe mwenye huyu mwenye swali, huyu mwingine.
Hata
Kaa upande huu, kaa upande huu uchukue mic. Kaa upande huu hichi kiti kingine. Utakuwa mbali na kitabu. Yeye mwache hapo hapo, labda anasikiza.
bado anasikiza, wewe kuwa karibu na mimi hapa. Unaona?
Soma.
18:5 Matendo ya Mitume inasema, ni Biblia hiyo.
Inasemaje? Ni Biblia hiyo.
Hata Sila na Timotheo
Hata Sila na Timotheo
walipotelemka kutoka Makedonia,
Makedonia, walipoteremka kutoka Makedonia,
Paulo akasongwa sana na lile neno,
Paulo akasongwa sana na lile neno,
akawashuhudia Wayahudi ya kwamba
akaanza kuwashuhudia Wayahudi ya kwamba
Yesu ni Kristo.
anawaambia Wayahudi, mna habari gani? Yesu ni Kristo. Hapo ni miaka 14 Yesu ashaondoka duniani. Wao Paulo anatokea anakuja anawaambia Wayahudi, mna habari gani? Yesu ndiye Kristo bana. We Wayahudi wakafanyaje?
Walipopingamana naye
Pale pale Wayahudi wakapingamana naye tena vikali kabisa, wanampinga Paulo. Paulo akafanyaje?
na kumtukana Mungu,
Ikabidi wanafikia hatua mpaka wanamtusi Mungu. Ukisoma 1:25 Wakorintho wa kwanza, hapo ndo walipomtukana mwenyewe Mungu. Endelea.
akakung'uta mavazi yake,
Paulo aliona hivyo akakunguta mavazi yake, kisha akawaambia, sio akamwambia,
akamwambia, akawaambia,
akawaambia wote wale Waisraeli, anawaambia damu yenu nyinyi na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi.
damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi.
Paulo, tangu sasa hivi sasa
Tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa.
nitatoka sasa niende kwa watu wa mataifa kule alikokataza Yesu. Yeye anawaambia Wayahudi, abakini, mimi naenda kule. Si ndo akaja, si ndo hiyo mkapokea injili ya wasiotahiriwa, si ndo hiyo umeshika mpaka leo. Ona mtihani mkubwa, mpatie ndugu yetu Mike.
Anaye
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nao.
Iwe nawe pia.
Amin. Unaitwa nani ndugu yangu?
Otieno.
Nani?
Otieno.
Otieno.
Yes.
Karibu sana bwana Otieno, majina makubwa. O. Karibu sana. Wewe ni Muislamu au ni Mkristo Otieno?
Mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Oh, ni mfuasi, huna dini.
Sasa umeeleza mambo mengi, umezungumza mambo mengi.
Huna dini au unataka kujua na dini na mtu wa aina gani?
Mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo.
Oh, dini yako ni Mkristo.
Mimi
Asante, karibu sana. Unaonaje mahubiri yetu?
umeeleza toka muwe hapo, umeeleza mambo mengi na kuomba nami pia nipatie nafasi nijieleze, alafu nitaeleza hoja yangu, sio ya kwamba
Haya, endelea. Uko ndani ya mada au nje ya mada?
ndani ya mada
Uko ndani ya mada. Unataka kupewa muda gani?
maybe ningeanza kurekebisha yaliyosemwa.
Sawa, unataka kupewa muda gani? Sio tukawa tunakusikiza tu.
Nipe dakika 10.
Dakika 10 ukimaliza kuadhiniwa atakuwaje?
Sawa. Tutamaliza picha haraka haraka.
Chukua hoja yangu moja vunja. Uende nyingine pia uvunje hivyo.
Kwanza tutapoteza wakati ya kwamba kuna hoja ilikuwa hapa ya kwamba Yesu ni Muislamu. Nasema Yesu kuingia sinagogi haifanyi awe Muislamu. Yesu
Hiyo ni hoja ya juzi hiyo.
aliingia sinagogi akapewa kitabu cha Isaya, akasoma kitabu cha Isaya.
Ndio. Kinaitwaje?
Kitabu cha Isaya hakisomwi ndani ya misikiti.
Kinaitwaje? Umejuaje akisomwi?
Kwa hivyo hakisomwi kitabu cha Isaya, hakisomwi ndani ya misikiti.
Umejuaje akisomwi?
Moja. Hiyo ni moja. Ya pili, hoja ya leo ya kwamba hoja ya leo Mwenyezi Mungu akaumba kila kitu. Tupatane. Mwenyezi Mungu akaumba kila kitu. Baada ya kuumba kila kitu akamweka Adamu na Hawa ndani ya gadeni ya Eden. Wakakosa. Pale walipokosa, Mungu akatoa unabii ya kwamba mbegu yako, your seed, itamponda joka kichwa, na nyoka atakuma kisigino. Hiyo ni unabii Mungu anatoa. Mungu anatoa unabii ya kwamba ako na mpango wa kumaliza dhambi, na kumaliza dhambi ni ya kwamba mbegu ya Adamu itakuja kumponda shetani kichwa, mmalize kabisa. Sasa basi twende polepole, ya kwamba mbegu hii Adamu akazaa mtoto, akadhani kwamba huyu mtoto ndio atakayekuwa mkombozi. Hakuwa mkombozi, hata akawa muuaji. Ikaendelea mpaka wakati wa Noa. Wakati wa Noa ikaisha, akaja
Sasa wewe wahubiri uulize swali wewe.
na kuleta polepole upate kujua mpango wa Mungu.
Hayo sasa ni maelezo na hatuoni maandiko, yani hata sielewi unachokifanya sasa.
Tulia tu ndugu yangu, tulia tu ndugu yangu.
Toa andiko, jenga hoja. Toa andiko, jenga hoja. Hivyo utakuwa unaenda vizuri ndugu yangu.
Nakupatia maandiko, niko nayo hapa ya kwamba mpango wa Mungu kutoa dhambi ni kupitia hii mbegu.
Toa basi. Hiyo inachokesha, sio inachokesha.
Kwa hivyo
Hiyo ndio staili ya kikanisa kanisa tatizo. Toa andiko, toa hoja.
tulia ndugu yangu, tulia ndugu yangu, niko na hoja hapa, niko na maandiko hapa, niko nazo hapa.
Si vitabu hivyo hapo. Vitabu hivyo toa basi soma.
Haya, natoa ya kwanza, Yohana 17:18.
Toa. Haya mpe.
Soma.
Aya, Yohana 17:18.
Soma na mic na wewe.
Alafu kidogo marekebisho.
Naam.
Mungu hatoi unabii kwa sababu unabii mpaka awe amepewa, atakuwa amepewa na nani? Anayetoa unabii ni nabii.
Hatari sana.
Marekebisho tu kwa haraka. Yohana 17 17 18 Yohana.
Hatari sana.
Niko hapo
Alipokaa nimemuuliza huko ndani ya mada au nje ya mada, akasema uko ndani ya mada. Akauliza swali la kwanza, hoja yake ya kwanza akaigusia mada ya juzi, akaachia hewani, akaingia tena maelezo.
17:18.
Mtihani mkubwa. Amsomee andiko lake.
Wajua yeye ni mwalimu, wajua mwalimu wa anangoja kuulizwa swali. Sasa si kwamba anazungumza sana, anaeleza sana ili uelewe wewe mwanafunzi.
Amsomee andiko lake.
17:18 Yohana anasema, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Anasema tosha.
Haya, hoja yako.
Huyu ni Yesu ametumwa ulimwenguni
Alitumwa na nani?
na Mwenyezi Mungu, na yeye pia akatuma wanafunzi wake.
Na yeye akatuma wanafunzi wapi? Mimi niko hapo hapo. Niko hapo hapo mimi. Na yeye akatuma nani? Fanya andiko lako, kwani nimetoka nje? Haya.
Yesu ametumwa ulimwenguni mzima, akatuma wanafunzi wake ulimwenguni kote kote, iwe ni Arabuni, iwe ni Mombasa, iwe ni Tanzania, kote.
Haya, mpe huyo. Asante, mpe huyo.
Sijamaliza ndugu yangu, sijamaliza ndugu yangu.
Ni andiko umetoa. Sasa uende lingine na ile tuliache.
Yohana 6:14.
Hiyo tuache, hatuendi. Hatuendi hivyo. Mpe mic huyo.
Hapana, wewe utakupeleka pale, nisikize kwanza.
Mimi sikupeleki popote.
Najenga hoja yangu, wewe utakukatakata.
Hoja ushajenga.
Usinichanganye.
Yesu ushajenga.
Sijajenga.
Si Yesu amesema ametuma ulimwengu wote.
Wajua uzungumza wewe, hata nimpe nizungumze nimalize, alafu wewe azungumze yako. Tuademishana hapo, sio?
Hiyo sasa debate. Hiyo sasa debate hiyo.
Nini? Wewe unakataa kwamba Yesu Ametuma kwa Israeli peke yake. Mimi nakupatia andiko kwamba Yesu alitumwa kwa
Mimi si kama nakataa hiyo, hiyo ndio nakubali hiyo. Hiyo si kama naikataa. Hiyo ndio naikubali hiyo.
Yesu mwenyewe asema akiinuliwa juu atavuta wote kwake. Na Yesu akainuliwa juu akavuta wote kwake.
Sawa, mpe basi huyo. Chukua maiki mwalimu. Hao watu wanasema mimi hata nakushangaa. Sawa, andiko lake rudia.
Tunaenda taratibu. Tunaenda taratibu. Kila andiko lenye pumzi za Mungu linatosha, linafaa kwa mafundisho.
Rudia andiko lake. Kabisa.
Unaona, ndio maana anasema tuangalie andiko vile ulivyozungumza ili tujue kwamba ni kweli ama ni urongo. Sawa?
Na andiko limetosheleza hoja yake. Tatizo kuelewa hiyo kitu ndio kitu muhimu. Soma.
17:18 Yohana inasema, kama vile ulivyonituma mimi mulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Atulia. Hii ndio hoja anashangaa nayo. Kwani jamani, hivi Yesu kama ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, alitumwa nje ya ulimwengu? Si Israeli iko ndani ya ulimwengu? Sasa kwa nini hapa unafiksi unafanya kana kwamba ni kila mahali? Hasa yale maandiko mengine sasa aliyosema kwamba msiende kwa mataifa mengine, utakuwa unayaweka wapi? Ina maana hapa kuna tatizo wewe ambalo unajaribu kulihepa.
Na maana kwa hayafai haya.
Kuna tatizo hapa ambalo unajaribu, tulia maiki kwanza, tulia. Una tatizo ambalo unafanya nini? Unalihepa. Mwalimu, 17 anzia 6 Yohana.
Ndio.
Hilo hilo andiko lake amesoma 17 10.
17 18
Wewe 17 anzia 6.
inasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Hapo ndio. Unaona? Yesu anasema jina lako wewe Mungu nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Alipewa watu gani? Wakati wa Nabii Musa alimwambia Nabii Musa akawatoe wa Misri, wana wa Israeli Misri. Alitumia lugha gani? Nenda kawatoe watu wangu Misri. Haina maana kwamba wale wa Misri sio watu wa Mungu. Sawa? Lakini hao ni watu ambao amewateua. Anasema jina lako wewe Mungu nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Endelea.
Usimpokonye maiki mwalimu asome,
Kwa sababu yeye hataki kusikiza, yeye lengo lake ni kupinga.
Sikiza ili andiko vizuri mwalimu.
Tatizo lake si kutaka kujua, pia lengo lake yeye ni apinge tu. Ndio lengo lake. Kwa nini usisikize kwanza?
Jina lako nimewadhihirishia watu wale walionipa ulimwenguni, walikuwa wako,
Endelea. Endelea. Walikuwa wako huko Misri, kawatoa watu wangu Misri, kisha ukanipa mimi.
ukanipa mimi,
Huyo ni Yesu. Endelea.
na neno lako wamelishika.
Na neno lako wamelishika sasa.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako.
Tena sasa hivi wamejua nini? Yatoka. Endelea.
Kwa kuwa endelea, najua nimefika karibu. Kwa
Kwa kuwa
kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako,
maneno aliyonipa nimewapa wao, na hao Waisraeli wakayapokea. Endelea. Wakajua hakika ya kuwa mimi Yesu nilitoka kwako wewe Mungu. Endelea.
wakasadiki ya kwamba
Kisha wakasadiki ya kwamba wewe Mungu ndiyo aliyenituma mimi Yesu.
wewe ndio uliyenituma.
Maliza. Kisha Yesu anasema, sikiza, na hapo ndo kwenye pointi yako. Yesu anasema mimi Yesu.
Mimi siwaombei hao.
Rudia, rudia.
Tisa, hatari kubwa sana.
Rudia hiyo. Wewe rudia.
Inasema
Mimi.
mimi nawaombea hao,
Mimi naombea hao wana wa Israeli waliopokea ujumbe wangu. Endelea.
naombea hao, siombei ulimwengu, siombei ulimwengu.
Siombei ulimwengu. Swali kwako. Kama kweli unafahamu Biblia wewe, mchungaji mdogo mdogo, swali kwako. Ulimwengu ule ambao Waisraeli Yesu alitumwa kwao na ulimwengu huo ambao hauombei upi? Ndio ujue kwamba hamuelewi lolote, mnasoma mkiweka Biblia kwenye kwapa na hamuelewi lolote. Ndio matatizo yenu hayo. Ni upi huo?
Nakueleza hivi
Maandiko yote mawili yametaja ulimwengu, hayakutaja.
Sikiza ndugu yangu, shazungumza mimi pia nizungumze kwamba Mwenyezi
Unaona, zungumza. Sije ukasema eti unanyimwa muda. Hakuna muda unanyimwa hapa. Kwa sababu hata la kusema huna.
Mungu ana mpango wa kuondoa dhambi. Akaanza na watu wa Israeli, uzao wa Abrahamu.
Sawa, ameanza na Waisraeli kisha
Sikiza ndugu yangu, nyamaza. Wewe ukizungumza mimi nimenyamaza.
ni hoja mimi naweka hiyo.
Wewe ukizungumza mimi nimenyamaza.
Hiyo ni hoja naweka, sio kuzungumza na nyamaza, unanyamaza kwa sababu huna cha kusema.
Kwa hivyo Mungu
Huna.
Haya, ongea.
Nasema hivi Mungu amewachagua Waisraeli. Mungu ana mpango kwamba dunia nzima wapate kumjua yeye, wamwabudu yeye. Akachagua uzao wa Waisraeli ili Waisraeli wakaweze kumwabudu yeye na dunia yote waje kumwabudu yeye kupitia Waisraeli.
No.
Akachagua hao.
Andiko gani hilo?
Hayo ndiyo mpango wa Mwenyezi Mungu.
Andiko gani? Ni mpango wako huo. Andiko gani hilo?
Yesu akaja akazaliwa ndani ya Waisraeli ili akalete wokovu kwa Waisraeli kwanza, alafu kwa dunia nzima.
Andiko gani hilo?
Mathayo 28:19 mpaka 20.
Asoma, asante, umekuja vizuri.
Yaani ukitoa andiko aliachi, hilo ndio tunataka.
Yaani ukitoa andiko ndio huwa ndio tunataka, sio akili yako. Yaani akili yako utajaza gazeti, lakini ukishatoa andiko tunataka hilo andiko sisi. Soma, Yesu akaja kwao akasema nao, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mpe mic. Ndio hilo.
Ushasomwa.
Ndio hilo.
Kwa hivyo Yesu alikuja kwa Waisraeli, baadaye akaja
Ndio hilo. Si unaona? Wewe vipi wewe?
akawatuma wanafunzi wake.
Wewe vipi? Kupigisha chenga kwenye Biblia?
Hiyo si Biblia ama hiyo nini? Simeandika hiyo Biblia.
Andiko ndio hilo. Ndio hilo andiko.
Ndio ile andiko Mathayo 28:19 mpaka 20. Yeye akawatuma watumishi wanafunzi wake waende ulimwenguni kote kote.
Ehe.
Kwa hivyo hakutuma tu kwa Waisraeli peke yake. Alikuja kwa Waisraeli, ajitambulishe kwa Waisraeli, alafu baadaye injili ambayo alikuja nayo iende ulimwenguni kote.
Umemaliza? Amemaliza?
Amemaliza.
Arudia hilo andiko vizuri sasa nimtie chuo. Wewe unaona nalisoma bure.
Haya. 28.
Alafu mimi na tabia moja, ukishatoa andiko siachi. Yaani mimi huwa kawaida yangu ni hiyo. Ukishatoa andiko ile andiko siliachi, kwa sababu sikulengi wewe hapo. Nalenga wale wote wenye kusikiza wapate kuelewa. Wewe unakuwa kama ubao hapo ulipo na kufundishia wengine. Endelea. 28 anzia 19.
Haya, 28.
Mathayo. Hilo andiko la kwanza ambalo Wakristo wote walielewi ndio hilo.
28.
Endelea.
Haya, niko hapo. 28 19 inasema,
19. Nini?
basi enendeni mkawafanye.
Amesema anze 18. Anza 18 tu. Anza 18 ushuke taratibu.
Nianze 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa
Akasema na nini? Nini? Mamlaka
mamlaka yote mbinguni na duniani.
na endelea.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hilo andiko si ndio niko kwenye kukujibu. Haya, mpe tumsikize hoja yake kwanza. Mpe maiki kwanza.
Sasa nilikuwa shamaliza, lakini ilikuwa bado wewe ndio usema tuliregelee.
Nimesema rejelea, kiselewa natakaje?
Sasa sikiza, wewe si unasema mmaliza? Kama unanyongeza sema. Wajua kuomba ni vizuri. Haya.
Asema
Ndio ile andiko linasema ya kwamba mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hivyo si Israeli peke yake, ni mataifa yote wakupate kuwa wanafunzi, wanafunzi wa Yesu Kristo.
Ashamaliza.
nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa nini?
Oh, njibu mimi sasa.
Kuwa wanafunzi.
Angalia huyu mwenzako ambaye alikuwa anakusaidia, umeniambia kwenye simu yako kunayo Biblia ya Kiingereza, si ndio? Naomba uifungue.
Asema yuko hapo.
Uko hapo eh? Haya, some.
Nianze 18. And Jesus came and spake unto them, saying,
Angalia neno mataifa lilivyoandikwa hapo. Endelea.
All power is given unto me in heaven and in earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost.
Haya, mpe mwalimu. Mpe mwalimu. Nilikuwa nataka hapo tu. Tunapata hapa mataifa yamekusudiwa, yametajwa kwa lugha gani? Nation. Sawa. Sawa eh?
Haya, 11:19 kitabu cha Matendo.
Hiyo hiyo ya Kiingereza.
Soma kwanza hiyo alafu na yeye angalie kwake alafu mpatie mic.
11:19 Matendo
Alafu naye atatumia hiyo yake ili waweze kuelewa ni nini kinaendelea pale. Changamka.
11:19 inasema hivi: basi
Basi kwa wale walio kwa nini?
wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotokea kwa habari za Stefano
Wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotokea kwa sababu ya Stefano
wakasafiri hata Foinike na Kipro
wakasafiri mpaka Foinike. Yaani Wayahudi walitawanyika kwa sababu ilikuwa na vurugu, wakaenda Foinike, Kipro, wakafika mpaka Ugiriki, Antiokia.
na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Lile neno la Mungu, kwa sababu wanajua ndio sheria kwa nani? Kwa Yesu. Wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao. Mpe hiyo nyingine asome ya Kiingereza. Yaani leo kama hamuelewi tutakaanga hapo mpaka muelewe. Mtaiva tu leo. Soma.
Mimi naelewa.
Soma.
Aya,
Wewe unaelewa, mwenzako aelewe hapo. Huyu ndo anastahili kuelewa, maana anafanana fanana Kibukati, simuelewi. Soma.
Aya, kwa Kiingereza inasema, now they which were scattered, now they which were scattered abroad upon the persecution that arose about Stephen traveled as far as Phoenix and Cyprus and Antioch, preaching the word to none but unto the Jews only.
Stephen, Paris, Cyprus, and Antioch. Kwa hivyo tunapata Wayahudi hapo walihubiri kwa kina nani? Kwa Wayahudi peke yao, sawa?
Naam.
Sawa? Hatusomee tena nyingine. 10 Mathayo 10:5.
Mathayo 15 inasema 15, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Soma. Ndio. Hawa wanafunzi 12 Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
katika njia ya mataifa msiende,
ndio, katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Huyo ni Yesu. Mpe somo ile yake, somo ya Kiingereza
Soma kwa Kizungu.
Mathayo 10 ngapi?
5.
5. These 12 Jesus sent forth
Hao wanafunzi 12 ambao ni thenashara aliwatuma,
and commanded them, saying, Go not into the way of the Gentiles,
Akawaamrisha nini? Tulia. Tunapata Biblia Kiswahili imetafsiri mataifa, sawa? Lakini ilipokuja ya Kiingereza haikutamka nation kama ilivyosema katika Mathayo. Sijui unaelewa nini kinaendelea hapo?
and into any city of the Samaritans, enter ye not.
Kwa hivyo hapa mataifa imetafsiriwa
Gentiles.
Gentile, sawa? Lakini kule Yesu aliposema nendeni kwa mataifa yaliitwa vile vile nation. Upo jamaa kidogo unaona anafanana na jamaa fulani hivi.
Brother, Gentiles, mtu yoyote ambaye kwa si Myahudi au si Mjuu alikuwa ni Gentile.
Asante. Allahu Akbar. Lakini anakuja polepole. Lakini wale wa Israeli, yale mataifa ya Israeli wakaitwa nation.
Kwa hivyo Yesu yawatuma kwa Magentiles, watu ambao si wa Israeli.
Wapi?
Amewatuma kwa ulimwengu wote.
Wapi? Wapi andiko hilo? Wapi andiko hilo?
Amewatuma kwa ulimwengu wote.
Wapi?
17:18 nimesoma hiyo. Kwa ulimwengu wote amesema.
Haya, mpe asome.
Mathayo 28:19 pia nimesoma.
Mpe asome. Wewe kwani unaandika na mate? Wino kwako. Soma.
Ipi?
Ataka Yohana tena 17:18.
Ataka turudi Mathayo 28:18 ile ile.
Soma. Soma, soma mwalimu.
Tunatoka hapo sasa. Ana swali huyu kijana.
Yaani mwalimu huyu anaelewa, najua huyu kijana anaelewa.
Naam.
Yaani kiangalia zile sura mbili naona Chiloba na yule jamaa mwingine. Endelea.
Aya 28:18 anasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nini?
Basi enendeni kwa mataifa yote,
Enendeni kwa mataifa yote. Hapa ndo kwenye shida ya Wakristo. Endelea.
kuwa mkawafanye kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mkawafanye kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mpe asome ya Kiingereza. Matthew chapter 28 verse 18. Soma hiyo. Na hapo ndo nataka uelewe vizuri ndugu yangu Bwana Samuel. Sababu huyu wanasema Samuel huyu nani huyu?
Otieno.
Otieno. Msomee hiyo. Otieno, sikiza hiyo.
And Jesus came and spake unto them, saying, All power is given unto me in heaven and in earth.
Endelea.
Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, all nations.
All nation. Sawa? Kwa hivyo hapa mataifa katika hiyo Mathayo wameitwa nation, sawa?
Nations.
Haya, angalia tofauti sasa hiyo 10:5. Hapo hapo tulia, tulia kwa kusoma. Wewe kazi yako ni kusoma. Mpe asome. Kazi yako ni kusoma.
Ayo
Wewe unataka huyu aelewe huyu.
ataelewa tu.
Tofauti ya nation na Gentile. Kwa nini?
Labda wewe amekuja na jawabu lake,
Wakati wote yote yameitwa mataifa. Labda wewe na jawabu lako mfukoni.
labda wewe na jawabu lake mkono, kama Biblia iko hapa.
Kama Biblia iko sawa, endelea.
Inaendelea kusema hawa thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala mji wa Samaria msiingie,
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hapa tumepata pia yale mataifa yanayokataza Bwana Yesu pia wameitwa mataifa. Sawa mwalimu?
Thenashara hawa
Hao tenashara ni 12.
wanafunzi wa Yesu.
Anza mbili mwalimu aelewe.
Nianzie mbili moja kwa moja.
Anza mbili. Kwani sisi
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
ona dawa tunayo tuwatibu. Na majina ya hao mitume 12 ni haya. Majina yao ndio haya yanatajwa. Wewe vipi?
Wa kwanza Simeoni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana
Wa kwanza ni Petro, ana Andrea nduguye, ana Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye.
nduguye, Filipo na Bartholomayo, Yakobo wa Zebedayo na Yohana mtoza ushuru.
Endelea. Na Filipo na Bartholomayo, Yakobo wa Zebedayo. Rudia wewe. Sio Yohana mtoza ushuru.
Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, na Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simeoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye aliyemsaliti.
Na Yohana nduguye, na Yakobo, na Alfayo, na Thadayo, Simeoni Mkananayo, na Yuda Iskariote, naye ndiye wenye kumsaliti.
Hao thenashara
Unasikia hao 12. Ukisikia tenashara maana yake ni 12. Hiyo ni katika lugha ya nini? Ni katika Aramaic language na Arabic huwa zinaoana. Ndio maana hiyo unasikia hao 12 ikatumika lugha hao tenashara. Endelea. Ndio
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, sikiza vizuri.
katika njia ya mataifa msiende.
Kule ametumia lugha, nendeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hapa anasema katika njia ya mataifa msiende, ili maneno yasigongane. Tukatafuta katika lugha ya Kiingereza tukapata kwamba mataifa aliyosema Yesu waende yamebakia kuitwa nation, lakini kule alikokataza aliwaita Gentiles. Na hapo ndio kwenye tatizo wa Kristo hamuelewi. Kwa nini mnashindwa kuelewa? Yale mataifa ambayo si Waisraeli ndio wanaitwa Gentiles, lakini wale mataifa ambao ni Waisraeli wamebakia kuitwa nation. Eleweni nyinyi mnakaa wapi? Maliza maandiko mwalimu.
Neno akisema, afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hey! Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Soma hiyo yako ya Kiingereza apate kuelewa.
Kitabu gani?
Hiyo hiyo 15. Matthew chapter 10 verse 5. Soma.
Kwa Kiingereza. These 12 Jesus sent forth and commanded them, saying, Go not into the ways of the Gentiles.
Atulia. Kwa Gentiles ni kina nani? Mjibie.
Mataifa kwa Kiswahili.
Mataifa eh? Kwa hiyo mataifa hayo ni yale ambayo si wana wa.
Israeli.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini Mungu alimwambia hivyo Yesu? Unajua kwa nini?
Mimi?
Wewe unajua?
Mimi bado
Hujui. Wewe unajua?
Unajua kwa nini alisema hivyo?
Asema ajui pia.
Ajue kitabu cha Ezekieli 4:4 3 au 3:4 vice versa hapo hapo. Changamka.
Ezekieli. Oh, Ezekieli ni huko nyuma. Huko Shamzi huko.
Aligura. Aligura anacheza na vimondo.
Ezekieli ngapi baba?
4:3 3:4. Vice versa hapo hapo.
Ile 3:3-4. Ezekieli. Yaani moja wapo katika hiyo. 3:4.
Sikiza hiyo vizuri. Hiyo ndio sababu kuu iliyopelekea Mungu awaambie wasiende huko.
3:4. Akaniambia mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli.
Hiyo ni ngapi?
3:4.
Na ndio yenyewe. Rudia.
Akaniambia mwanadamu,
Akawaambia mwanadamu,
akaniambia mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli
haya waendee wana wa Israeli, yani wana wa Yakobo, kabila 12. Endelea.
ukawaambie maneno yangu,
Kisha ukawaambie maneno yangu yapi?
maana wewe
Maana wewe mwanadamu, wewe
hukutumwa kwa watu wa maneno mageni
hujatumwa kwa watu wenye maneno mageni. Wewe mwenyewe sasa, wewe niambie, kama Odhiambo sijui nani Otieno aende akamwambie nango awambie Yesu, Yesu ataelewa nini?
ama
Hawezi elewa. Endelea.
neno likisema ama wa lugha ngumu,
Kuna watu wana lugha ngumu, bali nafikiri mtu anatapika kumbe anaongea. Endelea.
bali kwa nyumba ya Israeli.
Bali lakini hujatumwa kote huko, lakini umetumwa hapa kwa Waisraeli. Endelea.
Neno likisema si kwa watu wa kabila
Nyingi hukutumwa wewe kwa watu wa kabila nyingi tu ulimwengu mzima, la,
wenye maneno mageni
umetumwa kwenye kabila 12 tu. Hawa watu wengine wana maneno mageni kwako.
na lugha ngumu,
Endelea. Tena wana lugha ngumu, unamwambia terere, Yesu anakuangalia hata elewi unasema nini. Endelea.
huwezi kufahamu maneno yao.
Huwezi kufahamu hayo maneno yao hao watu. Endelea.
Neno likisema bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao
Bila shaka sasa wangekusikiliza.
wangekusikiliza,
Angalia, Mungu anajua lao Yesu angetuma kwa watu ambao si Waisraeli moja kwa moja ungesikiza. Angalia leo hii hakutumwa kwao na hatulali, watu wamembeba. Yesu ni wangu wa uzima na milele. Wakikungua kidogo, oh Jesus, akiamka Jesus. Hajatumwa kwao huyo. Je, angetumwa kwao? Mungu anajua hao watu watamwamini. Endelea.
bali kwa nyumba ya Israeli
Lakini hao wana wa Israeli
hawatakusikiliza wewe,
hawezi kusikiliza wewe, na ndio maana wakataka kumuua. Endelea.
kwa kuwa hawanasikilizi mimi.
Kwa kuwa hawamsikilizi Mungu. Mungu aliwatoa ndani ya Misri, walipovuka tu bahari wanamwambia Nabii Musa, tuchongee na sisi Mungu. Yaani yule Mungu amewavukisha sasa hivi pale baharini, hawamuoni Mungu, wanataka wachongewe ndama wamwabudu. Angalia, hawamsikilizi Mungu. Endelea.
Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu
Wana wa Israeli wote wana vipaji vigumu
na nyoyo
na
yenye ukaidi.
mioyo yenye ukaidi, yani makaidi wakubwa sana wana wa Israeli. Hiyo ndio sababu kuu ya Mungu kumtuma Yesu kwa wana wa Israeli peke yake. Mpe maiki bwana Otieno kama ana swali au ananyongeza aulize, au kama ameelewa pia aseme.
Haya, ameelewa, acha tumsikize nini mwingine.
Ameelewa? Haya, wewe ndugu yetu mwingine una swali?
Naam, na swali ama swali.
Na ukitaka kusilimu pia unakaribishwa, ni bure, wala hata ulipishwi wala upelekwi kwenye maji ukatumbukizwa kule.
Nakumbuka
Sasa ukapatikana na ule jamaa kule anataka kitoweo.
na kwanza naweza taka kukubaliana na yeye hapo kwenye unasema kuwa kuna wenye hawatamwamini huyu mwenye anatumwa.
Nani?
Hapo kwenye umemaliza kusoma sasa hivi.
Arudia. Kitabu kiko hapa hata haijafungwa. 3:4, sio?
3:4 Ezekieli
Somee. Ana swali hapo. Yaani mkituona hapa ndugu zangu wa Kristo mjue hatubahatishi. Hivyo ni vitu tulivikalia chini, tena mlileta Biblia wenyewe. Inakuja meli hapo ikagawanya Biblia mkatuletea mitaani. Basi tulikaa tukazisoma. Sasa hivi tunakuja tunawaita sasa mje mjibu hizi hoja ambazo tuko nazo ambazo tumeona ndani ya hizo Biblia mlizotuletea. Soma.
Anasema nisome hiyo 3:7, sio? Haya. Ezekieli 3:7.
Nasoma.
Bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi.
Hawatakusikiliza wewe, hawanisikilizi mimi, kwa maana
Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi.
wana nini? Ndiyo yenye ukaidi. Haya, mpe swali lako.
Hapo kweli nakubaliana na wewe. Kwa hivyo Yesu Mungu toka mwanzo anafahamu kuwa, ama acha niseme Yohana 3:16, kila mmoja anafahamu nafikiri, maana ni andiko yenye tunafunza kwa watoto.
Ehe,
Kwa maana jinsi hii Mungu kamtuma mwana wake wa Mungu.
upenda ulimwengu.
Wacha tusome, wacha.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Si ndio hilo andiko?
Haya, kweli. Kumaanisha
Tatizo lako kwenye andiko hilo lipi?
nataka kuambia hivi, kumaanisha si kila mtu ambaye watamwamini, na kila mwenye atamwamini atapata uzima wa milele. Kwa hivyo hapo tena kama unaweza
Nishakupata vizuri. Ningekukaribishia mwalimu lakini leo utaniona kama napenda maiki.
nije kwa swali yangu. Ngoja, wacha nikuje kwa swali yangu sasa kuu.
Kwanza hapo kabla ya swali. Hilo swali sasa ndo atachukua mwalimu. Subiri kidogo. Subiri kidogo.
Na pia time yetu ya kuongea pia.
Subiri kidogo, mpe. Mpe kidogo. 3:16 alioisoma Yohana. Hilo andiko naliacha. Na ni kweli kabisa, kila mtu amwaminie Yesu apate uzima milele. Tatizo unamwamini kama nani? Hapo ndo kwenye hoja.
Wamwamini Mungu ama mwana Mungu ama mtoto ama mkate ama simba wa Yuda.
Mimi hapa namwamini Yesu. Unaona? Na wewe hapa labda unamwamini Yesu, lakini imani yangu na yako ni tofauti.
Unaona?
Unaona sasa tatizo? Hapo sasa. Soma.
Hapo mwanzo kule
3:16. Hiyo nasoma moja moja.
16. 16 nasema
3:16.
kwa kuwa katika
3:16 Yohana.
3:16. 3:16 Yohana. Wala hakuna mtu
Kwa maana inaanza hivyo. 3:16 ni kwa maana.
16. Sawa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamleta akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Akamtoa mwana akamtoa. Bali ilo andiko umelitoa, japo kama unataka kuuliza swali lingine uliache. Ni kweli watu wote wanatakiwa kumwamini Yesu. Sawa, waona sisi Waislamu katika nguzo sita za imani ya Uislamu lazima kuamini mitume wote. Sawa, ikija kwenye vitabu tuamini vitabu vyote vya Mungu ikiwemo Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Sawa. Hiyo ni imani yetu. Nyinyi kama Wakristo mnamwamini Yesu ili mpate uzima wa milele. Mnamwamini Yesu vipi? Yesu mwenyewe katika 17:3, nimpe mic mwalimu.
17:3 inasema
Hiyo ndio imani anayotaka Yesu aaminiwe nayo.
Yohana 17:3 inasema na uzima wa milele ndio huu
Ili upate sasa huo uzima wa milele ndio huu.
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo
Tumjue yeye Mungu ni wa pekee, tena ni wa kweli. Kisha tujue kwamba huyo Yesu Kristo,
uliye mtuma.
tujue kwamba ametumwa na huyo Mungu wa pekee. Hapo ndio uzima milele utaupata.
Yaani ujue kwamba ni mtume, sio mwana, sio Mungu, sio mkate, sio simba.
Unaona? Lakini unaamini mwana wa Mungu, unaamini sijui ni simba, sijui ni mkate. Ndugu yangu Ustadh Muhammad Said, karibu.
Haya.
Naam, rafiki yangu, amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Iwe nawe pia.
Unasemaje uwe Muislamu? Tumfuate Yesu kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa anaingia msikitini kama desturi yake.
Haya.
Unasemaje uwe Muislamu?
Kwanza tulia, kwanza nataka tulirudie hilo neno hilo basi kwa haraka tu, alafu niulize sasa swali yangu kwa yenye imebeba.
Neno gani?
Hiyo John 3:16 sasa tuisome kwa Kiingereza.
Aisome.
For God so loved the world. Basi ulimwengu kwa Kiingereza imetafsiriwa kama world.
Ehe.
Ndugu yangu hapa kando akasema kuwa kwa ile Mathayo ile yenye inasema enendeni kwa ulimwengu wote. Kwa hivyo ulimwengu huo yenye inaongelelea hapo na huo ya 3:16 tofauti kwani.
Mpe muonyeshe, mpe kwanza kuonyesha msomaji wangu.
Yote ni world.
Nyuma Biblia kabisa kwenye ramani. Biblia ya zamani nyuma kabisa huko ni mwanzo, nasema nyuma.
Nyuma sema mwisho, ukiwa na mwanzo kuna mwisho.
Msomee kwenye ramani hapo.
Angalia ramani ya kwanza, ya pili, imeandikwa ulimwengu katika maandishi makubwa. Alafu niambie hapo Kenya ilikuwepo Kenya hapo? Biblia ikitaja ulimwengu haimaanishi mpaka Kenya. Wala ikitaja mataifa haimaanishi Tanzania, Kenya, Uganda. Kibibilia.
Ulimwengu zamani za Agano la Kale.
Mpe maiki.
Haya.
Ulimwengu zamani za,
Agano la Kale.
angalia katika hiyo ramani Kenya ipo hapo.
Iko hapo.
Kwa hiyo Biblia ikitaja ulimwengu haimaanishi mpaka wa Kenya. Ni wale wale makabila 12 ndio wameitwa ulimwengu. Kuna andiko moja nimelisahau, tukawe utanikumbusha. Wakati wa Yesu anahubiri wakasema, angalia ulimwengu uko nyuma yake. Hilo andiko lipo. Sasa ikisema ulimwengu uko nyuma ya Yesu, ina maana Kenya iko hapo, Tanzania, Uganda ilikuwa iko hapo.
Hapo sijui.
Haya, ina maana ni wale watu waliomfuata Yesu makabila 12 kibibilia wameitwa ulimwengu. Ukisikia mataifa ni makabila 12.
Okay.
Umenielewa eh?
Naam, nimekuelewa.
Unasemaje uwe Muislamu?
Sasa kwa swali yangu ya tangu mwanzo ambalo sikuweza kujibu wakati niketi hapa, niliuliza kuhusu Yesu kuwa Muislamu, ukaniambia kuwa Yesu ni Muislamu kwa kuwa aliingia sinagogi kaona nyuma unaongelelea kwa sinagogi ni msikiti, sio kweli? Kweli hapo
Kwamba
kwamba sinagogi kwa Biblia huko kwa maelezo yake ni msikiti wa Wayahudi.
ni msikiti wa Wayahudi.
Nataka unielezee kuhusu hili ambalo nitalitoa kwa Ufunuo
Lipi? 9:1.
19,
9:1.
Ufunuo 2:9 ambalo tunapata kuwa kuna sinagogi la, ama acha tusome kwanza tuseme ni maneno yake.
2:9.
Ufunuo 2:9 inasema 2:9 inasema hivi:
Inasemaje?
naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini yutajiri. Yuta sawa?
Ndio hiyo.
Lakini yutajiri, najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Nao sio bali kwa mike. Ndio hiyo.
Haya.
Sasa nilikuwa nataka unieleze kama sinagogi basi ni msikiti, kuna msikiti wa shetani.
Wanasema kuna wale wanaosema ni Wayahudi nao sio nani? Sio Wayahudi, sawa?
Haya.
Sawa. Wanasema wao ni Wayahudi lakini sio
Wanasema nao sio
bali ni sinagogi la.
shetani.
Mimi sijasema ni Myahudi, mimi nimesema ni Muislamu. Kuna watu leo Kenya hii katika kofia zao wameandika Roho Israeli. Hujawaona?
Sijaona.
Wanavaa kofia nyeupe. Lenye Maria wale wanaandika kwenye kofia hapa Roho Israeli, kwamba wao ni Waisraeli.
Haya, kwa kweli sijaona.
Na wamejenga kanisa lao wanasema ni sinagogi.
Kwa siwezi kudanganya niseme nimeona, sijaona.
Sasa hao wanaosema kwamba mimi ni Myahudi, basi hao wanasema uongo, bali ni sinagogi la Shetani, kwa sababu wamesema uongo, wao si Wayahudi. Waislamu hatujasema sisi ni Wayahudi, tumesema sisi ni Waislamu. Islamu ni dini, Uyahudi ni kabila. Kwa hiyo Wayahudi wakajenga msikiti, wakiingia ndani ya msikiti, kama wao kabila lao ni Wayahudi, dini yao ipi?
Maanisha pia kuna msikiti wa shetani kulingana na hiyo andiko
Wanaosema kwamba wao ni Wayahudi, kumbe sio, hao ni sinagogi la
la shetani.
Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Gani? La shetani, la Mungu?
Haya. Au sijui. Niambie ni gani hilo?
Mpe huyo 17:17 Matendo 17.
17 Matendo.
Inasema 17:17 Matendo inasema hivi.
Ehe. Changamka kutaadhiniwa sahihi.
Niko hapo baba, inasema
Ehe.
basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu.
Ambao ni msikiti. Mpe maiki.
Anayo.
Kwa hiyo waliomcha Mungu wako wapi?
Sinagogi
Wacha Mungu wanaingia sehemu nzuri ya Mungu ama sehemu ya shetani?
ya Mungu iliyo nzuri,
Kwa hiyo wacha Mungu wameingia sehemu ya nani?
ya Mungu nzuri.
Ambao ni nzuri. Kwa hiyo si ya shetani.
Hapo
Ambapo ni wapi hapo?
msikitini.
Uko tayari? Wasubiri kwanza. Wewe ni mcha Mungu ama si mcha Mungu?
Mimi ni mcha Mungu.
Kwa mujibu wa Biblia wacha Mungu wanakuwa wapi?
Sinagogi
Ambao sinagogi ni nini?
msikiti ya Wayahudi.
Kwa hiyo uko tayari wewe kwenda msikitini?
Hapana,
Kwa sababu wewe sio mcha.
mimi ni mcha Mungu.
Wacha Mungu wanapatikana wapi?
Okay, msikitini?
Msikitini. Uko tayari kwenda msikitini kama ni mcha Mungu?
Hapana.
Kwa hiyo wewe sio mcha.
Aya, ngoja acha nikuelezee kwa nini siko tayari
Haya, dhana hiyo.
kabla.